Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Na hii leo tumekuwa na ziara ya kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha ambao wametua katika wilaya ya Monduli na kuwa na kikao cha ndani ambacho kimefanyika katika kata ya Esilalei. Na ziara hiyo, mtazamaji, imeongozwa na katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha ndugu Deogratias Vitalis Nakei, ambaye katika mkutano huo amepata wasaa wa kuzungumza na kuwahasa viongozi wa jumuiya ya wazazi na wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kufanya kazi kwa bidii na weledi, lakini zaidi akiwahasa kuongeza ushirikiano na mshikamano na kufanya kazi kwa upendo katika majukumu yao ya kila siku.
Hatuwezi kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tusipokuwa wamoja, tusipokuwa na upendo, tusipokuwa na mshikamano. Kila mmoja mshike mwenzake, mwambie nakupenda. Msing'ang'anieni, upendo wenyewe ni wa agape. Mwambie umoja wetu ndio ushindi wetu. Siku zote kinachosababisha Chama cha Mapinduzi kishindwe katika uchaguzi, ukienda kufanya tathmini mara baada ya uchaguzi, ni kwamba tumepungukiwa na mambo matatu. Moja ni upendo, pili mshikamano, tatu ni umoja wetu. Maana hayo yote yakikosekana, inaingia neno usaliti. Sijui kama mnanielewa. Umoja haupo, upendo haupo, umoja haupo, mshikamano haupo, kinachofuata ni usaliti. Ndio maana CCM inapoteza viti. Na kubwa zaidi ni ile kura ya maoni kwa nafasi zile za wenye viti wa vitongoji na vijiji, diwani na ubunge na urais. Ile kura ya maoni inaleta mpasuko. Kwa nini inaleta mpasuko? Ni kwa sababu kila anayeenda kuchukua fomu amekuja na matokeo ya aina moja ya kushinda. Ile ya kushindwa anataka mwenzake ashindwe. Akishindwa yeye ni kosa, ananuna kuanzia Januari mpaka Desemba kwa muda miaka 5. Ikisha miaka 5 anakuja tena kwenu kuomba kura. Huyo ni mwana CCM shetani. Semeni ashindwe na alegee.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Deogratias amewataka viongozi kuacha unafiki na kuwa wakweli katika utendaji wa kazi, huku akiwaasa kuongeza na kudumisha upendo zaidi ili kufanya kazi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyonuiwa na serikali ya awamu ya sita.
Utashangaa mwana CCM anagombea na mwenzake, akishindwa kwenye kura za maoni ananuna kwa kipindi cha miaka 5. Sasa jiulize, ulitaka kuchukua fomu, ushinde, umeshindwa. Yale mawazo yako kwa nini usingempa mwenzako ili na yeye pia ayafanyie kazi na tusonge mbele kwa mahali tulipo? Mna roho mbaya. Kila mmoja mwambie mwenzake acha roho mbaya. Kiongozi muungwana na mwanachama muungwana ni yule anayemwambia mwenzake, bwana unanuka kikwapa, koga vizuri na fua nguo zako. Huyu ni kiongozi na mwanachama bora. Lakini unamwacha mwenzako ana matongotongo machoni, ananuka kikwapa, hajafua nguo, alafu unamsengenya huko mtaani, hafai, hafui nguo, ana matongotongo. Nani mwenye udhaifu kama sio wewe? Haleluya! Alafu tunasema tunadumisha upendo, tunadumisha umoja, tunadumisha mshikamano. Huko hapo wamezungumza wenzangu, swala la maadili linaanzia nyumbani, lakini utashangaa mnawalaumu walimu kule shuleni. Nyumbani kwako hujamfundisha mtoto maadili. Sasa na swala la kuwa kiongozi, kiongozi anayekwenda kutuwakilisha sisi aanzie nyumbani kwetu. Anafaa, anatosha, tumpime. Rukia, mimi ni nani?
Lakini wenye viti wangu wa vijiji mmenifurahisha sana, mmetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na mmefanya kazi nzuri sana ya kuipatia jumuiya za CCM na Chama cha Mapinduzi angalau viwanja vya kupatia vya kuweka vitega uchumi vyao. Umbwa hasahau mahali alikoanza kupata kichaa.
Kwa upande wake, mbaraza wa taifa Bi Lilian Tiro ametumia jukwaa hilo kuwahasa wajumbe wa mkutano huo ambao pia umehusisha wazazi kuhakikisha wanatilia mkazo swala la malezi katika jamii na katika familia zao, huku wakiwaasa wazazi kupendana wao wenyewe ndipo wapeleke upendo huo kwa watoto wao wa kiume na wa kike, hasa katika kipindi hiki cha teknolojia ya hatari kwa watoto.
Wakina mama, sikio alijawahi kuzidi kichwa. Tunapoteza wanaume, tunafanya wanaume wanakosa sauti mbele za watu. Ende watoto wetu tuwape maadili ya kuja kuwasaidia, kwa sababu tunapoteza kizazi kinachokuja. Watoto wa kiume wamepotea kabisa kwa sababu wanawake hamwaheshimu wanaume wakiwa wanatazama na wadharau mbele yao. Kwa hiyo wao wanaingiza akili kwamba natakiwa kuwa mwanamke ili niheshimiwe, sababu kama unamdharau mume wako, mtoto anaona, anaenda na yeye anafanya mambo huko ili apate mtu wa kumheshimu.
Hata hivyo, mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa Bi Catherine Dafi amepigilia msumari swala hilo la malezi kwa watoto na kuwaasa wazazi kutilia mkazo swala hilo.
Mimi naomba nigusie jambo la malezi kama mbaraza alivyosema, lakini mimi nitaenda upande wa watoto. Ndugu zangu, watoto wetu wanapotea. Ndugu zangu, watoto wetu wanaharibiwa sana. Ninaongea hivi kwa machungu, mimi kama mama aliye na watoto na wajukuu. CCM hoye! Wazazi hoye! Watoto wetu wanabakwa, wanalawitiwa. Kina mama, tulie mbele za Mungu. Kila mwanaume, kila mwanamke arudi kwenye nafasi yake ya ndoa yake. Ndoa hata ni kama ni ya kimila ina nafasi yake katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, niwaambie tu watoto wetu baada ya miaka 10, 15, 20 hawana uzazi tena, kwa sababu anapobakwa, anapolawitiwa, uzazi umeharibiwa. Si ndio jamani, kina mama? Jitafakari, umembeba miezi 9 tumboni, uchungu ulioje! Hata kama ni mtoto wa jirani yako anafanyiwa vitendo vibaya, toa taarifa ofisi ya kijiji, toa taarifa kwa afisa maendeleo ya jamii.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli, ndugu Wilson Lengima, ametumia jukwaa hilo kuwapongeza jumuiya ya wazazi inayoongozwa na mwenyekiti Kisioki Mwitiko Lengoje pamoja na katibu wake Bi Beatrice John Mandia kwa kazi kubwa anaifanya ya kuijenga jumuiya pamoja na chama kwa ujumla ndani ya wilaya ya Monduli.
Mimi nina machache tu ya kusema, hasa yakiwa ni ya kupongeza sana jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Monduli. Kwa kweli nataka tu niseme katibu, kama kuna jumuiya inayefanya vizuri katika wilaya yetu ni jumuiya ya wazazi. Wamekuwa ni watu ambao sisi tulijiwekea utaratibu kwamba jumuiya zianze kwenda kwenye ziara, na jumuiya ya wazazi ikawa ya kwanza kwenye wilaya yetu. Kwa maana hiyo tumeona jumuiya ya wazazi wakifanya vizuri sana. Kwa kweli ninaomba mjipigie makofi.
Kadhalika, nje ya mkutano huo tumezungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Monduli ndugu Kisioki pamoja na katibu wake Bi Beatrice Mandia, nao wamesema haya.
Leo tulikuwa Silalei tukipata ugeni mzito kutoka mkoani, kamati ya utekelezaji wa mkoa kiongozwa na Katibu wetu wa viwango ndugu Nakei, na kikubwa kilichowafanya waanze ziara, kwanza kuja kujua uhai wa jumuiya, lakini pia kuhamasisha mambo kadha wa kadha kuhusu jumuiya ya wazazi. Na kikubwa kilichojitokeza katika siku ya leo ni jumuiya ya wazazi wilaya Monduli kupongezwa kwanza kwa sisi viongozi wake kumaliza ziara kubwa ya kuzunguka wilaya nzima na kuhamasisha wanachama, lakini pia kuibua kero za wananchi, na zaidi pia kuanza kuongelea mikakati ya miradi ambayo itakuja kuisaidia jumuiya ya wazazi kujiendesha yenyewe. Kuja na wataalam, wamekuja mpaka na mchumi ambaye naye ametueleza mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukayafanya kama jumuiya ya wazazi wilaya, jumuiya ya wazazi kata, hadi kwenye matawi, kuibua miradi ambayo itasaidia jumuiya. Na tulipenda sana hilo somo kwa sababu linatuambia kwamba tujaribu kubuni miradi ambayo yanaweza kutekelezeka, lakini zaidi pia yanafaa mazingira yetu. Tangu tuingie madarakani tumekuta jumuiya ya wazazi ikiwa na kiwanja kikubwa tu zaidi ya viwanja viwili pale Makuyuni, na leo tumetembelea kwanza kuwaonyesha viongozi wetu wa mkoa, lakini pia tumesha ibainisha tuna hati sasa hivi. Tunawashukuru sana kwa kutusaidia kulipia yale malipo ambayo yanastahili kwa kupata hati miliki, lakini tuna malengo makubwa kwenye hicho kiwanja. Hicho kiwanja ni kama ndama jike, na tunatazamia kupata maziwa na nyama pale. Kwa hiyo ili tuweze kupata maziwa na nyama lazima tumfuge. Maana yake kwenye hicho kiwanja lazima tuanze kuifanyia kazi, tuanze kuitengeneza, tuanze kuifence. Na uzuri tunamshukuru sana baraza wetu, ametushika mkono pale, ametupa mifuko 100 ya cement ambayo tutakwenda kutumia katika kujenga fence. Na sisi tutapambana, tutafute nguzo, tutapambana na viongozi wengine wa kamati ya utekelezaji kutafuta namna kupata waya za kupiga fence, na zaidi tuanze kupanda miti, kwa sababu tumeambiwa pale, kwa sababu iko karibu na barabara kuu, ile eneo linafaa kwa camping. Kwa hiyo tukitengeneza katika haya mazingira, hakika sisi tutakuwa na ng'ombe ambao tunamkamua, na sio kingine ni hicho kiwanja. Lakini bado
Nianze tu kwanza kwa kuwashukuru kamati ya utekelezaji ya mkoa kuja kututembelea kwenye wilaya yetu. Pia nishukuru jumuiya ya wazazi wilaya Monduli, sasa hivi tumeamka. Sio sawa na miaka ya nyuma tulivyoikuta jumuiya. Sasa hivi jumuiya imekuwa inafanya ziara, inafanya semina, kwa hiyo iko kwenye usimamizi mzuri chini ya mwenyekiti wetu Kisioki, na anafanya kazi sana. Na pia kwenye mambo ya miradi ya kiuchumi tumezidi kuongeza viwanja, na leo hii tumepata viwanja vingine kutoka kata ya Esilalei ambavyo kesho naweza vikapimwa. Vikishapimwa basi tutaweza kuvishughulikia tuweze kuvileta kwenye wilaya yetu ya Monduli, lakini pia tuwe na miradi mingi itakao kutuongezea kipato. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayofanya wilaya yetu ya Monduli. Miradi mingi sana imekuja wilaya ya Monduli. Tuna miradi mikubwa.
Kwa hivyo kimsingi tu kwamba jumuiya yetu ya wazazi tumejipanga kutoa elimu, na nitoe tu mfano kwamba katika shule ya Mwita ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya wa wazazi ameshazungumza, tunataka kufanya mfano, na mfano ule tunawashukuru sana walimu wa Mwita. Wale walimu wa Mwita wamekuwa na wanawalea wale wa vijana katika maadili mema, na tayari wana muongozo fulani ambao ndio wanaipitia kuelimisha vijana wale, lakini pia tuna mpango wa kutengeneza elimu ya wazazi. Wazazi wapate elimu, na elimu hiyo parenting education itawasaidia kuwabadilisha yale mawazo na fikra ambazo haziko sahihi, ili watu tuweze kuwalea wale vijana wakuwe katika njia ipasayo.
Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV. Asante kwa kufuatilia matangazo yetu. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapopakia. Asante na tunakupenda.